Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu niko mzima, buheri wa afya. Natumai pia nanyi mko wazima na karibu sana kwenye chaneli hii, na kama huja subscribe, tafadhali subscribe, share, like ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Tuko hapa kujifunza, tuko hapa kujua Mungu anataka nini. Kwa hivyo Yesu kabla haende mbinguni alituachia neno na akasema, kama mnanipenda mtalishika neno langu. Kwa hivyo lazima tujifunze neno la Kristo ili tuweze kumpenda zaidi. Maanake tukishika neno lake tutaweza kushika na amri zake na tutaweza kumpenda Kristo zaidi na zaidi. Kwa hivyo tujifunze kusoma neno, tujifunze kuchambua neno ili tuweze kujua Yesu anataka vipi na Yesu anapenda sisi tuwe vipi au tukae vipi ili aweze kufanya kazi na sisi. Tunaweza kuwa tunalalamika, tunasema ya kwamba Yesu mbona hafanyi kazi na sisi, ama Yesu mbona anatubagua. Kuna watu wanafanya kazi na wao na kuna wengine hafanyi kazi na wao. Lakini tunafaa tujiulize, alisema nini? Alisema kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Na kama kweli unataka Yesu afanye kazi na wewe, unafaa ujifunze neno la Mungu kila wakati, kila saa na kila dakika. Uwe unajifunza neno lake ili uweze kumjua zaidi, ili uweze kujua anapenda vipi. Juu kama unapenda mtu, unaweza utamsoma tabia zake, utajua anataka vipi, anapenda vipi, anahitaji nini, ili uweze kumjua huyo mtu zaidi. Na ni mpaka ukae na yeye kwa ukaribu. Na sasa Yesu hayuko, lakini alituachia neno lake, ambapo ndiye yeye ambao alisema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa kwa Mungu, na neno ndiye Mungu. Kwa hivyo ili neno ndio tunajifunza kila siku ili tuweze kumjua Kristo vizuri, ili tuweze kuwa karibu na Kristo. Kwa hivyo lazima tujifunze neno lake, lazima tusome neno lake. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kusoma neno lake ili tukaweze kujua anataka tufanye vipi, anataka tukae vipi, anataka tuenende vipi, ili tuweze kumjua zaidi, ili akaweze kufanya kazi na sisi na akaweze kuwa kinga kwa maisha yetu. Tuweze kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wa 11, tunaenda kuanza mstari wa 3. Mlango wa 11 tunaenda kuanza mstari wa 3. Tutaenda kusoma hilo neno na tuangalie anataka tufanye nini na anapenda vipi. Kwa sababu yeye ndio neno na alisema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo habadiliki na hawezi akabadilika. Alisema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo neno lake haliwezi kubadilika na neno lake litabaki vile lilivyo. Kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu akaweze kutuelekeza neno lake ili tukaweze kumjua zaidi. Kwa hivyo tutaenda kusoma kuanzia mstari wa 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Unasikia? Anasema yeye huyo Yesu. Yesu anasemaje? Nataka mjue ya kuwa hii kitabu kiliandikwa na Paulo, lakini Paulo aliandika kutumia Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu alikuwa anamwagiza kuyaandika haya. Kwa hivyo anasemaje? Anasema nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Kwa hivyo kichwa cha kila mwanamke kinatawaliwa na Kristo. Kichwa cha kila mwanamume yoyote kinatawaliwa na nani? Kinatawaliwa na Kristo. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kwa hivyo kichwa cha mwanamke ni mwanamume, sio kila mwanamume, ni mwanamume. Hajasema wanaume, amesema mwanamume. Kwa hivyo kichwa cha mwanamke ni mwanaume na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hivyo kichwa cha Kristo ni Mungu. Unaona hiyo mstari vile inavyoenda. Kwa hivyo ukitoka kwa Mungu unakuja kwa Kristo, ukitoka kwa Kristo unakuja kwa mwanaume, ukitoka kwa mwanaume unakuja kwa mwanamke, ambao mwanamke ndiyo yuko chini. Kwa hivyo wanawake tuko chini, tuko chini. Chapter 4. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, nawe naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Kwa hivyo, kila mwanamume yoyote yule anapohutubu ama anaposali naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Kwa hivyo, mwanamume yoyote anapoenda kuhutubu ama anapoingia kwa maombi na yeye amefunika kichwa ni makosa. Anafaa atoe kofia ama afungue kichwa ili Yesu aweze kutawala kichwa chake. Maana yake tumeambiwa kwamba kichwa cha mwanaume ni Kristo. Kwa hivyo mwanaume yoyote hafai kufunika kichwa chake, maana kichwa chake kinatawaliwa na Kristo. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Kwa hivyo mwanamke yoyote, awe msichana, awe mama, awe nyanya, anafaa afunike kichwa chake wakati anaingia kwa maombi, wakati anasoma neno la Mungu, wakati ako kwa madhabahu anahubiri, anafaa afunike kichwa chake. Maanake tunaambiwa wakati asalipo na wakati anapohutubu. Kwa hivyo unaposali, unapoomba, unapoabudu, unafaa ufunike kichwa chako. Maanake kichwa chako ni kimetawaliwa na mwanaume. Kwa hivyo si wanaume wote, ni mwanaume mmoja anayetakana kutawala kichwa chako. Chapter 6. Maana mwanamke asipofunika na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa hivyo mwanamke, kama wewe unasikia ujisikii kukata nywele zako au kunyolewa upara. Kunyolewa na kukatwa ni vitu mbili tofauti. Kukatwa ni ile umepunguza nywele zako, na kunyolewa ni ile umenyolewa nywele zote, uso umefanana na kichwa. Na ambayo ni aibu sana kwa mwanamke akiwa amenyolewa nywele zake. Afadhali hata kupunguzwa kuliko kunyolewa kipara. Lakini Paulo anasema ya kwamba lakini ni aibu. Kwa hiyo mwanamke afanyeje? Afanye kufunikwa, afunike kichwa chake anapoenda kuhutubu ama unapoenda kusali. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo mwanaume anapofunika kichwa chake, yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Tukisoma Mwanzo, hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, alimuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo mwanaume ni mfano kamili wa Mungu. Ndio maana utukufu wa mwanaume uko kwa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Kwa hivyo mwanamke anafaa afunike kichwa chake wakati anaenda kusali, maana sio utukufu wa Mungu. Lakini akiwa amefungua kichwa chake mbele za mume wake au mbele ya babake, hamna shida. Kwa hivyo msichana, kama haujaolewa, unafaa ufunike kichwa ukiwa umeenda kanisani, ukiwa umeenda kuhutubia youth, ama unaenda kuhutubia wana Sunday school, ama uko mahali unaenda kuomba, ama uko kwa prayer room, unafaa ufunike kichwa chako. Na kama uko nyumbani na kuna babako ama ndugu zako, unaweza ufunua kichwa. Lakini kama uko nje, unafaa ufunike kichwa chako. Maanake hiyo sio utukufu wa kila mwanaume, ni utukufu wa mume wako au baba yako. Kwa hiyo tunaenda kumalizia, maana wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hivyo siku ya leo tumejifunza hapo, na tutaenda kuendelea tukaweze kujifunza zaidi, tukaweze kujua Yesu anapenda tufanye nini na anataka tufanye nini. Kwa hivyo dada zangu na ndugu zangu, unapoenda kuomba, unapoenda kuhubiri, unapoenda kusoma neno la Mungu, tafadhali funika kichwa chako. Funika kichwa chako, maana Utakuwa unampendeza Mungu. Hivyo ndo Yesu anataka tukae. Hivyo ndo Yesu anapendezwa. Hivyo ndo Yesu anafurahia. Hivyo tukifanya hivyo tutakuwa tunampendeza Mungu na tutakuwa tunampenda Kristo. Maana yake alisema kama mnanipenda mtalishika neno langu. Na kama kweli tutakuwa tunampenda, tafadhali tufuate jinsi Kristo alisema. Maana yake Paulo alitumwa na Kristo. Na tusiseme ya kwamba eti ni digital. Hapana. Neno la Mungu halibadiliki. Ni lile jana, leo na hata milele. Na kama ni digital, basi tutabidi tubadilishe neno la Mungu. Tutabidi tutafute Biblia ingine na hii tuachane nayo ili tutafute Biblia ya digital. Kwa hivyo jitafakari mwenyewe wakati unaenda kusali, wakati unaenda kutubu, wakati unaenda kusoma neno la Mungu. Je, huwa unafunika kichwa chako kama mwanamke? Na kama wewe ni mwanaume, je, unapoenda kuomba ama unapoenda kutubu, unatoa kofia ama unaenda kutubu ukiwa hivyo? Kwa hivyo tunaenda kujifunza hapo siku ya leo na tutaenda kuendelea zaidi ili tukajua Mungu anataka tufanye nini. Maanake Yesu alisema ya kwamba ametuachia neno, na tutaomba Roho Mtakatifu akaweze kutuelekeza zaidi ili tukaweze kujua zaidi kuhusu neno lake. Kwa hivyo siku ya leo tutaenda kufikia hapo. Tafadhali kama hujasubscribe, hebu subscribe na ufinye hiyo kengele iko hapo ili tuweze kujifunza zaidi, ili tuweze kuelimishana zaidi. Na kama uko na swali, naomba uulize ili tukaweze kujua zaidi Yesu anataka tufanye nini. Yesu anahitaji sisi kama watoto wake tuweze kuenenda vipi. Subscribe, like, share my video. Na Mungu atakubariki sana. Usiwe na hofu, usiwe na shaka, Mungu anakupenda. Yesu anakupenda zaidi na ninakupenda pia. Mungu akubariki sana. Shalom.
Unavyofikiri. Dhambi na kuondoa kwenye uwepo wa Mungu, dhambi na kuondoa kwenye utajiri wako, dhambi na kuondoa kwenye baraka zako, dhambi zinakuondoa kwenye afya yako, dhambi na kuondoa kwenye uzima wako, dhambi na kuondoa kwenye furaha yako, dhambi na kuondoa kwenye kicheko, dhambi na kuondoa kwenye amani. Dhambi. Sasa walokole wengi wameokoka, lakini bado wanatenda dhambi, na matokeo yake wanamilikiwa na yule adui, na mbele hawaendi, wanakutu haleluya, haleluya, haleluya ya kitu gani? Ndipo Yesu akasema watu hao wananiita Bwana Bwana, lakini hawafanyi ninayowataka wafanye. Wewe unashangaa huyu ameokoka anakaa na kimada. Pumbavu. Kijana ameokoka ametia mwingine mimba. Upumbavu. Halafu anatarajia wataifa.